Karibu Tuzo Online.
Performance ya Simba hii leo
Leo ni friendly match ambao wachezi wamecheza. Unakaa nje kwa sababu gani? Jionee mwenyewe.
1-1.
Yaani unakaa nje kwa sababu gani? Cheza, tuonyeshe. Ndio mechi ya leo.
Yeah.
Kuna makosa gani? Tuongeze wapi? Wapi tuboreshe? Ndio mechi ya leo. Yeah.
Okay. Al Hilal walikuwa wa kwanza kupata bao, lakini kipindi cha pili Simba mkarudi. Mnafikiri mwanzo mlikwama wapi na mkaja kurekebisha wapi sasa?
Nadhani timu ya Al Hilal ni kubwa na mnajua sio timu ya kubeza. Kwa hiyo walituzidi wakatufunga, na sisi baada ya kuona hii game hii tukifungwa watani wataongea sana. Kweli ni friendly match, lakini watani wataanza mmefungwa, tuko na Chama, simama simama, inua tu watu wakasimama. Kwa hiyo watu walivyoingia, tunashukuru Mungu, watu wameingia, wameenda kuongeza nguvu na tupata goli.
Bali limetembea.
Yeah, bamno mpira wa Simba hauchoshi, mpira wa Simba hakuna mambo ya utopolo kwamba si pointi tatu tu. Si pointi tatu tu inatosha. Mpira ulipokuwaje? Si pointi tatu tu. Vipi mpira? Si ukisikia mtu anaongea hivyo ndugu yangu ujue amezidiwa. Mtu yote ambaye anasema tu mimi bana pointi tatu tu ujue timu ana. Mimi nataka nishinde na nipate mpira ambao nafsi yangu inaridhika. Yaani pesa yangu nayotoa nafsi yangu irizike. Sio nije uwanjani mpira bu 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 kama wenzetu Yanga, hapana. Hiyo ni aibu.
Okay.
Kwa watu waje uwanjani waangalie boli litembee, mpira utembee.
ISSA Azam, leo ingizo lenu jipya Jean Baleke ametolewa nje kwa majeruhi, pia Augustine Okrah.
Naam.
Unafikiri itaenda kuwaathiri kwa kiasi gani kuelekea mchezo wa kimataifa dhidi ya Horoya?
Tutasikiliza dokta wa timu atasema ni muda gani, na kiukweli kama ameumia na kama kaumia, itakuwa shughuli nzito, itakuwa haiko poa, lakini sababu Simba ni kubwa watajua wanafanyaje. Yeah.
Ukipata nafasi ya kuwashauri benchi la ufundi, wachezaji pamoja na viongozi kuelekea klabu bingwa, kitu gani ungewaambia?
Kitu ambacho nilichowaambia, Simba ni timu kubwa na viongozi wanajua sana. Ushauri wangu kwa viongozi ni mdogo sana. Wenyewe wana mbinu kubwa sana za kufunga mechi za kitaifa. Watupe furaha yetu, watupe roho inataka, waendelee na staili yao na system yao ya miaka yote, kwamba kwa Mkapa atoki mtu na kule nje lazima sasa hivi mtu afungwe. Yeah.
Okay, mimi nashukuru sana sasa.
Tutafurahi sana. Na mimi nafurahi sana, lakini tuambie wenzetu, raha ya mpira uchezwe na raha ya mpira ushinde.
Kama kingine?
So si ushindi tu. Si ushindi.
Pointi 3.
Issa, Tulitegemea kuona huenda mngewalipia kisasi watani zenu.
Naam.
Vipi? Mlazimisha sare kama ambao walilazimisha lao katika michuano ya kimataifa leo.
Hii ni friend match. Ingekuwa ni mchezo wa kimataifa, kala nne hapo. Kala nne, na leo nimpe sifa kubwa sana Beno, man of the match. Kiukweli ukweli usemwa, tuache unafiki jamani. Mpira mchezo wa wazi, na tumeona Beno alivyotubeba na kuokoa mipira. Allah mfanyie wepesi. Tunasema kazi kuipenda tu. Kazi kuipenda. Uwe mwandishi wa habari, uwe mtu wa takataka, uwe si uko store, uwe mlinzi, kazi kuipenda kaka. Kwa hiyo Beno leo amependa kazi yake, one love sana. Tunamshukuru sana wana Simba.
Huenda leo mambo angekuwa magumu bila Beno.
Beno leo Beno katubeba. Iko wazi, leo Beno katubeba. Na ndio shughuli yake. Ndio mshahara wake ule. Mtu yote apokea mshahara afanye kazi ya mshahara wake. So ukae sehemu unapokea mshahara uite uchawa tena.
Issa umemwona Sako?
Sako hauzungumziwa Sako. Sako ana goli la kimataifa, ana goli la ligi kuu. Sako si Sako anamgolea nini bana? Sako aachwe tu. Apewe ulinzi, apewe ulinzi. Sako, hatari wewe Sako wewe. Sako. Sako anakusacha ule mpira ule anautia kofi. Kofi anakufuata. Kofi anakufuata. Kofi anakufuata. Sako, sasa kabisa kwa hatari ndugu yangu. Sako.
Sako balaa wewe. Na sisi kumwona Sako akiwa na anafurahisha na watu wa burudani, sio Sako, mshahara anaopewa. Sako akae hosteli, Sako akambezi bichi, Simba imempangia. Wachezaji wa Topolo wote wa Yanga wanakaa hosteli.
Hosteli gani?
Si huko. Kifika saa 2 mpaka escort. Uendi mpaka escort. Sasa sehemu hiyo si wanafunzi hao. Simba kila player kapangiwa. Yuko huru. Yanga kuanzia mwalimu mpaka wachezaji wanakaa nyumba hii, kwenye nyumba ya bosi. Sasa kohoa ufukuzwe. Ndio maana ndugu yangu sasa hivi ana raha.
Nani wewe?
MORRISON alizoea huku mabata manini magari. Sasa kule hosteli sabuni mnachangia. Kiloba hiyo mgawane. Sio mambo ya hosteli alivyo.
Isa bana.
Santana nakupa hizi kaka. Hizi ni Santana nakupa. Wanakaa hosteli Yanga.
Do.
Kaka nakwambia. Sabuni moja. Roba lile la 32,000. Wachezaji choni hapa. Haya chukueni nusu nusu. Na maana hosteli. Mimi sikai hosteli bro. Kuna nanga nilipo. Mimi sikai hosteli bwana.
Kweli.
Mimi nakaa kwangu. Napanga. La sebleni au chumbani. Sasa Yanga wanakaa hosteli. Hawezi kuwa na timu. Angalia jana. Mayele yeye goli na kipa. Anawaza sasa bwana ukaa hosteli. Ana raha. Haya yule mchezaji mpya yule. Musonda. Eti aje ukimbia basi aende kwenye riadha kwa Arusha.
Ana mikimbio mizuri. Isa.
Na watu wa burudani sio Sako. Mshahara anaopewa. Sako akae hosteli. Sako akambezi bichi. Simba imempangia. Wachezaji wa Topolo wote wa Yanga wanakaa hosteli.
Hosteli gani?
Si huko. Kifika saa 2 mpaka escort. Uendi mpaka escort. Sasa sehemu hiyo si wanafunzi hao. Simba kila player kapangiwa. Yuko huru. Yanga kuanzia mwalimu mpaka wachezaji wanakaa nyumba hii, kwenye nyumba ya bosi. Sasa kohoa ufukuzwe. Ndio maana ndugu yangu sasa hivi ana raha.
Nani wewe?
MORRISON alizoea huku mabata manini magari. Sasa kule hosteli sabuni mnachangia. Kiloba hiyo mgawane. Sio mambo ya hosteli alivyo.
Isa bana.
Santana nakupa hizi kaka. Hizi ni Santana nakupa. Wanakaa hosteli Yanga.
Do.
Kaka nakwambia. Sabuni moja. Roba lile la 32,000. Wachezaji choni hapa. Haya chukueni nusu nusu. Na maana hosteli. Mimi sikai hosteli bro. Kuna nanga nilipo. Mimi sikai hosteli bwana.
Kweli.
Mimi nakaa kwangu. Napanga. La sebleni au chumbani. Sasa Yanga wanakaa hosteli. Hawezi kuwa na timu. Angalia jana. Mayele yeye goli na kipa. Anawaza sasa bwana ukaa hosteli. Ana raha. Haya yule mchezaji mpya yule. Musonda. Eti aje ukimbia basi aende kwenye riadha kwa Arusha.
Ana mikimbio mizuri. Isa.
Naam.
Aende kwenye riadha.
Arusha.